Inshallah.
Malkia nguvu tayari. Tunaomba dada zake. Dada zake. Alafu wafuatwe na makaka, kaka zake.
Wekeni hapo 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 hapo.
Makaka. Makaka na wake zao waungane pamoja.
Wekeni hapo hapo. Wekeni. Kaka hapo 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 hapo.
BAWATA. BAWATA. Moyo Mtakatifu wa Yesu. Wawakilishi.
Na wakiweka wanaondoka kabisa. Hao wamechibana mno hapa.
Masista.
Mama. Simuondoke kabisa, mniachie nafasi hapa.
Kwa kama kuna tumeshauriwa hapo kama mashahada yameisha huko, haturuhusiwi kutoa huko tena. Kwa hiyo kama kuna mtu mwenye shahada binafsi agawe huko.
Si yani kwa. Si kuelezea.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya parokia napenda kutoa shukrani sana kwa Baba Askofu kwa kuweza kuja kwa ajili ya kuadhimisha ibada ya kumsindikiza katibu wetu. Kiupekee kabisa tunawashukuru na mapadri wote walioungana. Kwa kweli tunasema mmemtendea haki katibu wetu. Hapo alipo atakuwa ameona kwa jinsi alivyojitoa kutumika katika kanisa imemlipa. Maana amesindikizwa, hatujawahi kuona watu wanamsindikiza kwa namna hii, hasa mapadri. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Na pia tunapenda kuwashukuru waumini wote ambao mmejitoa toka mwanzo ambapo tulipata taarifa ya kifo cha mpendwa wetu katibu. Mmejitoa kwa hali na mali, mmepoteza muda wenu, mmepoteza michango yenu, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa. Tunawashukuruni sana kwa niaba ya parokia, lakini pia kwa niaba ya mwenyekiti wangu Nicodemus Kerario ambaye naye sasa ni mgonjwa, lakini amenituma nije nitoe shukrani zake kwa Wakristo na mapadri kwa ujumla. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Amen. Kama kuna mwanafamilia ambaye ana neno la kusema, mwanafamilia.
Ndugu waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa ni ndugu wa marehemu, na napenda kuchukua fursa hii kutoa za shukrani kwako Baba Askofu, mapadri na wananyamongo wote kwa majitoleo yenu mlivyoweza kumstiri mama yetu, vile vile mtoto wetu, kwa maana mama yuko hapa. Basi Mungu awakirimie, ongezee pale alipopungukiwa. Roho ya marehemu yetu Getrude Joshua Mwita ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Asante sana.
Basi tukamilishe ibada yetu hii ya misa takatifu na maziko kwa sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote tukiwa hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote
na milele. Amina. Raha ya milele umpe Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Endeni na amani ya Kristo.